Oh yeah, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube wa 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification na update mbalimbali. Tuna story mbalimbali kuhusiana na habari za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, na mkubwa kuliko ni kuhusiana na swala la usajili ambao unaendelea katika ligi kuu NBC Premier League, ambapo mabosi wa klabu tatu kubwa hapa nchini Tanzania, yani hapa tunazungumzia Yanga, Azam pamoja na Simba, wameingia katika vita vizito vya kutafuta wachezaji ambao watakuwa mbadala katika vikosi vyao kuelekea msimu wa mwaka 2024 2025. Na tumeshuhudia baadhi ya mastaa wakiweza kuzikana timu zao kama vile Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka ambaye amejiunga na Dar es Salaam Young Africans. Kwa miaka 6 aliyokuja Tanzania, Chama amecheza kwa mafanikio ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kutengeneza jina kubwa na uwezo wake kila mtu akishindwa kuuelezea kwa namna wanavyomfahamu Clatous Chama Triple C Mwamba Lusaka. Sasa tunahamia pia kwa mshambuliaji wa zamani wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans Fiston Mayele, mshambuliaji wa timu ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Pyramid FC inayoshiriki ligi kuu kule Misri. Unaambiwa kwamba Fiston Mayele amesema lolote linawezekana kuhusiana na uamuzi wa kujiunga na Simba msimu ujao 2024 2025. Mayele amekuwa akihusishwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa muda mrefu na kipindi kirefu, ili hali kwamba bado ana mkataba ndani ya Pyramid FC, na kocha ambaye aliweza kumfanikisha dili lake kuweza kujiunga na Pyramid FC aliweza kufukuzwa kuondoshwa vilago. Mayele alijiunga na Pyramid FC mwaka jana baada ya kucheza Yanga kwa mafanikio, ambapo msimu uliopita alisaidia kucheza fainali ya mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho Afrika. Huyu ni nani? Fiston Mayele aliyefanya uwezo wake ambao aliutoa pale kwa wananchi Dar es Salaam Young Africans na kupeleka kule Misri kwa mafarao. Mshambuliaji huyo amekuwa akihusishwa kutakwa na Simba kwa ajili ya msimu ujao ili kuimarisha safu ya ushambuliaji ambayo sasa ni tatizo linawasumbua zaidi wekundu wa Msimbazi. Simba imekuwa na wakati mgumu katika nafasi za washambuliaji ambao wamekuwa wakiwaleta wakina Jobe, wakina Fredi, wamekuwa wachezi vizuri kama ilivyokuwa awali, na ndipo Simba wanapoamua kuingia mfukoni na kusaka pesa, na kwa kuwa Mo kashahidi kushughulikia swala yote ya usajili, ndipo wanapoenda mpaka pale Pyramid FC. Akizungumza baada ya kutembelea kambi ya Simba nchini Misri ambao jana usiku, yani siku kadhaa zilizopita, aliwaambia wenyeji Al Ahly katika mechi ya marudiano ya hatua robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Mayele alisema mpira ni kazi yake na muda utakapofika kila kitu kitawekwa wazi. Kwa kweli tumwombe Mungu tumalize msimu na inshallah chochote kinawezekana, alisema. Kwa kifupi, mshambuliaji huyo wa zamani wa mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara Dar es Salaam Young Africans. Mkongamani huyo alisema amefanikiwa kuitazama Simba katika mashindano ya kimataifa na kuiona ina tatizo katika safu ya ushambuliaji ambayo ingekuwa vyema ilikuwa na uwezo wa kuamua matokeo kwenye mechi ya kwanza iliyochezwa jijini Dar es Salaam. Katika mechi hiyo tulishuhudia Simba wakisuasua kuweza kufanya au kuweza kuingia katika nafasi nzuri zaidi. Pia alisema katika mashindano makubwa safu ya ushambuliaji ndiyo huamua matokeo kwa sababu michezo hiyo ni kutumia nafasi zilizopatikana. Mimi kama mchezaji naangalia mechi ya kwanza Tanzania, wenzangu walipambana, Simba walitengeneza nafasi lakini hawakuitumia vizuri. Siongee haya kwa sababu mimi ni mshambuliaji, bali kwa kuwa nimeangalia mchezo wa kimataifa, Mayele alisema. Nyota huyo alisema Al Ahly ya msimu huu si ile yenye makali kama ilivyokuwa zamani kwa sababu imetumia wachezaji wale wale kwa muda mrefu. Al Ahly wale wa zamani si wa sasa. Unajua hawa hawajabadilisha mchezaji, wachezaji ni wale wale wa zamani. Wao ni binadamu, wanachoka, wanacheza mashindano mengi. Kuna wachezaji wanapaswa kuamua matokeo, kuna Chama Chotas, aliongezea mshambuliaji huyo. Kutokana na safu yake ya ushambuliaji kutofanya vyema, kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha alilazimika kutumia siku 5 baada ya mechi ya mkondo wa kwanza ya robo finali kuwaona masaika kwa ajili ya mchezo wa jana. Benchikha aliandaa dozi maalum kwa ajili ya lengo la kupata nafasi inayopatikana hatimaye Simba kufikia malengo yake katika kuboresha safu ya ushambuliaji ya Simba wakati dirisha dogo ili wasajili kina Fredi Michel na Pa Omar Jobe ambao bado hawajaonyesha makali yao wanaotakiwa ndani ya kikosi cha Simba. Simba inaamini bado inaweza ikaendelea kufanya vizuri katika msimu unaokuja ili kuweza kujiwekea nafasi nzuri. Mayele baada ya kusema hayo, ninaweza kuja katika klabu ya soka ya Simba Sport Club. Hayo yalikuwa ni maoni yake kueleza kile ambacho anakiona anaweza kuja kuifanyia nini klabu ya soka ya Simba Sport Club. Usisahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu.